Jambo moja linalohusu sekta ya elimu. Itakumbukwa tulifanya mkutano wiki iliyopita na walimu wangu wakuu na walimu wa sekondari wakuu, maanake sekondari na msingi. Na katika kikao chetu ilikuwa ni fursa kwa walimu pia kueleza changamoto walizonazo. Na idadi ya shule zetu za shule ya msingi tunazo 375 na idadi ya shule za sekondari ni 138. Moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza ni walimu kutokuwa na ofisi, na mbaya zaidi walimu wangu kutokuwa hata na sehemu za kujistiri, manake vyoo. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba walimu hawa wanalazimika aidha kwenda kwa majirani au kwenda kwenye baa, jambo ambalo ni fedhea na wala haliwezi kuendelea kuwepo ndani ya serikali ya awamu ya tano. Tumekaa na kutafakari, tukaona umuhimu na thamani ya mwalimu na heshima ambayo mwalimu anapaswa kuwa nayo. Si tu heshima ya kuitwa mwalimu, bali na mazingira yake kuwa mazuri ili aweze kuifanya kazi yake kikamilifu. Na serikali yetu ya mkoa tumedhamiria kuhakikisha tunaondoa na kutatua changamoto na kero wanazokabiliana nazo walimu moja baada ya nyingine kwa kadri ya Mungu anavyotuwezesha, na hatimaye kumpa nafasi ya mwalimu kufanya vizuri na mwisho wa siku watoto wetu kufanikiwa katika ndoto na matumaini walionayo msingi wa elimu yao. Kwa niwaelekeza mainjinia wetu wa manispaa, moja, wanitengenezee ramani zinazoweza kubeba ndoto na shauku ya walimu pamoja na mimi ya kuona walimu wana ofisi nzuri na pia wana sehemu zao za kujistiri nzuri. Mainjinia wetu wamefanya kazi nzuri, lakini pia wizara ishawahi kutoa mwongozo wa namna ya administration blocks zinavyotakiwa kuwa. Tumepitia zote za wizara, tumepitia na za wataalamu wangu, na mwisho tumefika makubaliano ya kuwa na jengo la walimu litakaloweza kubeba ofisi ya mwalimu mkuu, sehemu ya secretary, sehemu ya mhasibu na walimu kwa maana ya stafu pamoja na wasaidizi wa mwalimu mkuu au mkuu wa shule. Na jumla ya mahitaji katika shule za msingi tunao mahitaji ya kuwa na ofisi 295. Katika shule za sekondari tunao mahitaji ya kuwa na majengo au ofisi za walimu 107. Kwa ujumla nina mahitaji ya ofisi au majengo ya ofisi za walimu wangu wakuu wa sekondari na msingi 402. Na ukienda kwenye idadi ya shule tulizonazo tuna shule zaidi ya 600. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuna shule nyingi sana ambazo hazina ofisi za walimu na wala hazina vyoo vya walimu. Mkakati wa mkoa ni kujenga. Ujenzi tutauweza pale ambapo wananchi mtatushika mkono, pale ambapo wananchi mtaona thamani ya walimu wetu na kazi kubwa wanayoifanya, pale ambapo wananchi tutaona umuhimu wa kuwahudumia walimu tukijua tunawekeza kwa watoto wetu. Kwa maneno hayo, ninaomba wadau wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo mlituunga mkono kwenye madawati, mtuunge mkono pia kwenye ujenzi wa ofisi za walimu. Tayari mpaka sasa ninavyoongea nimeshapata mabati 11,000 na mahitaji yangu ni mabati 50,000. Na mahitaji ya simenti nyingi ya kutosha nimeshapata karibia mifuko 1,000. Na zoezi hili tunalianza leo, na nitakuja kwenye ofisi yako. Kama una kiwanda cha mabati nitakufuata hapo ulipo. Kama una kiwanda cha simenti nitakuja hapo ulipo. Kama una kiwanda cha mbao nitakuja hapo ulipo. Nitakuja kwa kila mtu, wala usihangaike wewe mwenyewe kunyanyuka kuja, mimi nitakufuata.
Nachohitaji tu ni utayari wako wa kuniunga mkono kuhakikisha walimu wangu wanakaa katika mazingira mazuri. Mbao tunahitaji nyingi tu. Nilikuwa najaribu kupitia hapa na wataalamu wangu. Tunazo mbao nyingi sana, jumla ya takriban 200,227,000. Ni mbao ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kuhakikisha tumekamilisha ujenzi huu. Maana yake kuna 2 kwa 6, kuna 2 kwa 4 na kuna 2 kwa 2. Lakini kama ambavyo inafahamika ya kwamba hatuna fedha, nimetumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, na nichukua fursa hii kuwashukuru sana kwa utayari wao. Hapa mbele yenu mmeona tunao watu wa JKT, tunao watu wa magereza, tunao watu wa jeshi la polisi. Miongoni mwao hawa ni mainjinia ambao wanasimamia vitengo vya ujenzi katika idara zao. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa utayari wao. Nimewaita hapa kuwaomba wajitolee kutumia utaalamu wao kujenga hizi ofisi za walimu, na wao wako tayari, na nimshukuru sana mkuu wa majeshi kwa kuwa tayari kutoa vijana wa JKT wengi kadri iwezekanavyo ili kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika kwa muda mfupi. Kama ambavyo umeona jeshi la polisi imejitolea, kama ambavyo umeona magereza wamejitolea, kama ambavyo umeona JKT wamejitolea, ninaamini pia na wewe mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hautasita kujitolea kuhakikisha unampa thamani mwalimu ili akufundishie vizuri mtoto wako akiwa katika mazingira ya staa na anaweza kuridhisha. Kwa hiyo nimewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari, nisaidie kuwafikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba sasa tunajenga ofisi za walimu wa sekondari na walimu wa shule za msingi 402 ambazo ni shule zote zilizoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambazo hazina maeneo au ofisi za walimu.